Kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele. Msaada wa mwanadamu una mwisho wake, uvumilivu wa mwanadamu una kikomo chake. Fadhili za mwanadamu zina tamati yake, lakini fadhili za Mungu ni za milele. Mwanadamu akikupenda ana ukomo wake, mwanadamu akikuthamini ana kiwango chake, mwanadamu akikufadhili wewe ana mwisho wake, lakini hayo yote kwa Mungu ni ya milele. Shukuruni Mungu, ni mwema, kwa kuwa ni mwema, fadhili zake kwetu fadhili zake za milele, ametupenda bure. Shukuruni Mungu yeah. Kwa kuwa ni mwema, ametufadhili sisi za milele. Wote waliofadhiliwa na Mungu hawajawahi kushindwa. Wote Mungu waliowabeba walitimiza kusudi. Wote Mungu waliowashika mkono walizipiga mbio. Wote Mungu waliowathamini walimaliza mwendo. Mkumbuke Paulo, mkumbuke Samweli, mkumbuke Danieli na hata Eliya. Maisha yao yalifadhiliwa na Mungu, walitembea na Mungu. Nasi tumruhusu Mungu atufadhili. Tumruhusu Mungu atufadhili sisi, hatutaaibika. Fadhili zake ni za milele, hatutajutia kamwe. Maishani mwetu tukitembea na Bwana tutakuwa salama. Kwenye huduma mruhusu Mungu, kwenye maisha ya kila siku mruhusu Bwana akutawale. Tumruhusu Mungu, tumruhusu yeye kwa kila jambo maishani mwetu, hatutajutia